Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.
Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umetukusudia mema. Utukuzwe peke yako, usiyeshindwa na jambo. Karibu tena utuhudumie sawa sawa na upendavyo, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Wale ambao tulianza nao siku ya kwanza wanakumbuka kichwa cha somo kinasema kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu au utukufu wa Bwana. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao ya YouTube na mahali popote pale, tunakukaribisha. Mungu akupe utulivu na kufuatilia somo hili, na Bwana atakubariki na kuyabadilisha maisha yako. Somo tunaloendelea nalo ni habari ya kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu au ndani ya utukufu. Kupanda ngazi ndani ya utukufu. Leo tunaenda mbele kidogo. Jana niliweza kukueleza, nishakwambia nini maana ya utukufu wa Mungu. Mungu kujifunua, kujiweka wazi katika uzuri wa ajabu na wema, katika hekima, akili au maarifa ya Mungu yanayodhihirisha neema, kweli na uwezo wa Mungu katikati ya watoto wake. Kwa hiyo ni Mungu kujiweka wazi katika haiba yake, uzuri wake na matendo makuu. Ndiyo maana ya neno utukufu wa Mungu. Mungu anapojiweka wazi, tunauona wema wake, fadhili zake, ukuu wake na uwezo wake. Leo tunaendelea mbele kidogo. Nilikwambia habari ya kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu. Na leo tunaendelea kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu. Kwa nini ni muhimu? Kabla sijaendelea sababu nyingine, kwa sababu jana tuliishia na sababu ya kwanza inayosema utukufu wa Mungu unakulinda na kukutetea, au unasababisha wewe kulindwa na kutetewa na Mungu. Kuna maeneo hutajitetea kabisa, kazini kwako, kwenye biashara na mahali pengine popote, kwenye huduma, kwenye kipawa ulicho nacho, huwezi kujitetea. Lakini utukufu wa Mungu unakufanya ulindwe na utetewe na Mungu. Tuliona mifano kadhaa, tulisoma kwenye Isaya anaposema utukufu wa Mungu utakufuata nyuma ili ukulinde, Isaya 58:8. Lakini tuliona pia kwenye kitabu kile cha Hesabu 12, namna ambavyo utukufu wa Mungu ulimtetea Musa. Ndani ya ule utukufu, Biblia inasema sauti ikasikika ikiwaita Haruni, Musa na Miriam. Na utukufu wa Mungu ulimtetea katikati ya ndugu zake, kwa sababu ndugu zake waliacha kumwamini huyu mtumishi wa Mungu, wakaanza kuwa na doubt, wakaanza kuwa na shaka kwamba Mungu anaongea na yeye peke yake, haongei na sisi. Lakini tunaona Biblia ikisema wazi namna ambavyo utukufu wa Mungu uliposhuka ulimtetea. Na angalia kitu kilichotokea. Mungu anapomtetea mtu, usifikiri wale waliomwonea watabaki salama. Ndio maana unaona Miriam akibaki na ukoma, kwa sababu Mungu alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona pia kwenye kitabu cha Danieli, ukianzia ile sura ya 3, tuliona namna ambavyo wakina Shadrach, Meshach na Abednego walipokataa kusujudia sanamu, walitupwa kwenye tundu, walitupwa kwenye tanuri la moto. Lakini tunaona Biblia ikisema wazi namna ambavyo wakati wanatupwa, wale waliokuwa wanawatupa waliuawa na ule moto. Ule moto ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo mfalme na watu wake na maskari wake wakakaa wakawa wanasubiria waone watu wanavyoteketea. Lakini kitu cha ajabu, walipotupwa kwenye tanuri la moto, Biblia inasema wale watu wakaonekana, walitupwa wamefungwa, Aliyefungua kamba mimi na wewe hatukumuona. Lakini Biblia inasema walitupwa wamefungwa, wakaonekana wanatembea wako huru kabisa kwenye tanuri la moto. Na wakati wanatembea, yule mfalme akawa wa kwanza kuona, akaona mfano wa miungu. Anasema nimemwona mtu mfano wa miungu yuko katikati yao. Tulitupa watatu, lakini yuko mtu wa nne. Hakujua kwamba wale watu utukufu wa Mungu haukuacha wateketee. Nilikwambia ndani ya utukufu wa Mungu utaona kuna malaika, kuna nguvu za Mungu, kuna uwezo wa Mungu, kuna sauti ya Mungu ndani yake. Unajua kuna nguvu za Mungu zinaweza zikawepo, malaika asiwepo. Nguvu za malaika wanaweza wakawepo, sauti ya Mungu isiwepo. Lakini utukufu wa Mungu unapokuwepo, vyote vinakuwepo. Ndio maana unaona utofauti kati ya utukufu wa Mungu na hivyo vingine. Haleluya. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Ukifuatilia Biblia utagundua kuna mahali nguvu za Mungu zilidhihirika, lakini sauti ya Mungu haikuwepo. Upako ulikuwepo. Na utagundua kuna mahali kabisa nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kuwepo, lakini Roho mwenyewe hajadhihirika hapo. Nilikuwa nafuatilia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Benny Hinn. Alikuwa anashuhudia juu ya mtu mmoja aliyekuwa ameenda kwake akiwa anaumwa, naye alikuwa ni mtumishi. Wakati anaumwa, ni mtumishi mwenzake ameenda akiwa anaumwa. Sikumbuki vizuri, lakini nafikiri ilikuwa kama kansa hii. Kama sio kansa sijajua ni kitu gani, lakini alikuwa anaumwa. Kumbuka tu hivyo alikuwa anaumwa. Sijakumbuka vizuri hapo. Alipofika wakiwa kwenye ibada wanaabudu, Benny Hinn akiwa amesimama madhabahuni namna hii, akaona mtumishi mwenzake machozi yanamtoka. Wako kwenye ibada wanaabudu, wanaomba, machozi yanamtoka. Saa ile ile akatamani akamwombee. Sawa. Baada ya kuona nguvu ya Mungu imemvaa yule mtumishi wa Mungu na machozi yanamtoka, akatamani lakini Roho Mtakatifu akamwambia usiende, usimwombee. Kwa nini? Kwa nini simwombee? Roho Mtakatifu akasema bado sijawa halisi ndani yake. Kwa akasubiri. Baada ya muda kidogo Roho Mtakatifu akamwambia nenda, sasa nimekuwa halisi. Kwa unagundua nguvu za Mungu zilikuwa juu ya yule mtumishi, lakini Roho alikuwa hajawa halisi juu yake. Najaribu kukuonyesha tofauti. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa unagundua lile tatizo lilikuwa haliwezi kusolvika tu na nguvu peke yake, lakini Roho wa Bwana alitakiwa awe halisi kabisa. Na wale ambao tulikuwa tunasoma jana, unakumbuka wakati tunaangalia juu ya ngazi, tukajifunza kwamba na Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Hasemi zilipo nguvu za Bwana, anasema alipo Roho wa Bwana, sio nguvu za Bwana. Kwa kuna mahali nguvu zinaweza kuwepo na uhuru ukakosekana. Anakuwa anasubiriwa Roho wa Bwana. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa unisikilize tunavyoenda mbele. Nitaka nikuonyeshe namna hiyo uweze kuelewa. Na kabla sijasogea mbele kwenye pointi nyingine, nikusomee kitabu hiki cha Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Ni kitabu cha pili kutoka mwisho. Yaani ukitoka Zekaria unaenda Malaki. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Narudia huo mstari. Nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Amen. Unagundua huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, na Biblia inasema kuhani mkuu. Kuhani, mtumishi wa Mungu huyu, mchungaji, mpakwa mafuta, amemtumikia Mungu. Na wakati akiendelea na safari, angalia maono anayoonyesha Zakaria, anamuona mtumishi wa Mungu amesimama. Upande wake mmoja kuna malaika, upande wake mwingine kuna shetani. Na yuko pale shetani ili ashindane na yule ndugu. Na anapomtizama yule mtumishi wa Mungu anakuta amevaa mavazi machafu sana, lakini ni kuhani mkuu. Na Biblia inasemaje? Inasema ndipo yule malaika akasema, Bwana na akukemee. Bwana na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotoka motoni? Yaani anajaribu kumweleza, unamuona huyu mtumishi amepitia majaribu mengi na akavuka. Amepita kwenye moto mkali. Bwana na akukemee. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri. Alafu akaagiza pale pale, mvueni, mvueni, mvueni hizo nguo chafu. Avikwe nguo nyingine. Akavikwa nguo za thamani. Alafu Biblia inasema na juu yake akavikwa kilemba. Haleluya. Unaelewa hapo kinachotokea? Ni ngazi inabadilishwa hapo. Unanielewa? Kuna utukufu hapo unaongezeka. Husikii baada ya kuvishwa ile nguo shetani tena akasimama upande wake wa pembeni. Husikii. Husikii baada ya kuvuliwa yale mavazi kwamba akamuona shetani bado yuko pale pale pembeni. Husikii hicho kitu. Baada ya kuvuliwa yale mavazi, shetani akai tena pembeni. Unamuona ni Bwana akizungumza sasa na huyo kuhani. Anamueleza hivi, itakuwa ukienda katika njia zangu, ukishika njia zangu, ukaenda katika njia zangu, na kama ukishika maagizo yangu, asema ndipo utakapoihukumu nyumba yangu. Na anajaribu kumpa nafasi ya kuwa mlinzi wa nyua zake. Na kingine anachozungumza, anasema nami nitakupa nafasi ya kusimama kati yao wasimamao karibu na mimi. Maana yake anajaribu kumwambia, pamoja na kuwa mtumishi wangu, hujawahi kuwa na nafasi fulani ya kuwa karibu na mimi. Kuna ngazi hujawahi kuifikia. Haleluya. Yaani umeshakuwa mtumishi wangu na umepigana vita sana, lakini kuna ngazi hujawahi kuifikia. Kuna kiwango cha utukufu hujawahi kufikia. Kwa hiyo ukienda namna hii nitakufanya kuwa miongoni mwao. Anajaribu kumweleza kwamba hutakuwa peke yako, wako wengine waliofikia hiyo ngazi. Haleluya. Kwamba utakuwa miongoni mwao wasimamao karibu na mimi. Kwa kuna position, kuna ngazi atampatia, kuna ngazi atampa. Mahali pengine niliwaambia watu, saa nyingine hata vita ambayo inakuonea unapigana nayo usiku na mchana. Unajua kuna watu, kuna watumishi wa Mungu na kuna watu wa Mungu hapa, watoto wa Mungu ambao Mungu anawapenda, usiku na mchana mlali.
Ukilala usiku na kwambia saa 7 umezinduka, shindwa, shindwa. Yaani ni vita usiku na mchana. Kwa yani ukisinzia tu, majoka yanayotokea lazima yakukurupushe usingizini. Rapapapapa. Kwa damu ya Yesu hamchukui chochote hapa, hamgusi chochote, hamgusi chochote. Imeandikwa, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na waponda vichwa vyenu, utapiga fire. Lakini mpaka unajiuliza, yani unajua mpaka inachosha eh? Alafu unajiuliza mpaka unasema hivi sasa siku nikilala bila kuomba sitaamka niko kwenye jeneza. Saa nyingine unajaribu kulala namna hii, unaona kabisa uko kwenye jeneza, unasema tuonane. Hey! Karabashana rabako, mauti na kukataa, hafi mtu hapa. Sijui unanielewa. Vita. Vita. Ya. Lakini kuna mahali ukisoma Biblia inasema kuna wakati Mungu alikuwa akiwastarehesha watu wake. Alikuwa anapigana vita kwa niaba yao. Na ndio maana unasikia wako watu kama wewe. Usifikiri wamezaliwa kwenye koo nzuri, wamezaliwa kwenye ukoo kama wako wako. Na wanaishi kwenye dunia hii, lakini ngazi ambazo Mungu amewafikisha za utukufu, kuna vita haiwezi kuwasogelea. Ulinzi walionao sio wa kawaida. Kuna level haziwezi kupigana nao. Kuna sehemu moja nikawatolea mfano, ukisoma kwenye Isaya anakuambia wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa kama tai. Sasa angalia, ukifuatilia sifa za tai, kuna anga huwa anaruka ndege mwingine yoyote hawezi kufika. Anabaki peke yake, alafu anajiachia, anapepea tu. Kule hawanyang'anyani hewa, yuko peke yake. Anasikiaga raha tai. Umewahi kumuona tai? Anajiachia namna hii. Utaona upepo unampeleka, mara anageuka hivi, anaangalia juu. Wow. Wow. Tai yuko peke yake. Kule ndege wengine hawa sijui mwewe nini, wakifika kule wanakufa. Zile ni anga za tai. Kumbe Mungu pia anaweza kutuongezea nguvu tukaenda kwenye anga ambazo wachawi wakipanda pumzi zao hazifiki. Karabashana. Yaani wakijaribu kuruka, si wamezoea kukufuatilia, wakisema na leo tunapaa naye. Wakijaribu kuvuka, wakifika mahali pumzi zinaanza kukata, kwa sababu wewe Bwana amekupeleka anga za juu sana. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani ni anga za juu sana ambako hujadiliwi na wachawi wa mtaa. Unajua unajadiliwa na mchawi wa mtaa wako tu, wa kitongoji, wa kijiji. Yaani wanatakiwa wao na kujadili wachawi wale wa dunia. Ndio wanakaa wanasema kuna mtu mmoja tunaiona nyota yake inapepea. Haleluya. Yaani wakitizama namna hii wanasema kuna nyota moja tunaiona anga za juu sana, ina hang. Afu wakitafuta wanakuta ni mama mmoja tu mjane hivi mzee mzee. Lakini yuko anga za juu sana. Natamani Bwana akupandishe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wala hutakuwa unawakemea shindwa. Wengine utakuwa unasema tu shh. Yaani ukisema shh, wanarudi reverse. Yaani hiyo ni shh. Yaani unawaambia nyinyi, nyinyi sio level zangu. Nikitamka neno utapasuka vipande wewe. Wewe shh. Alafu natembea. Ndio maana kuna watu wanatembeaga mtaani, akitembea hivi anakutana na mwenzake anampisha njia, amesimama kwenye mti kama kule, alafu anajifyonza. Wewe unajiona uko peke yako, kumbe umefunikwa na utukufu, umezuia njia za watu. Ayayayaya. Yaani kama tungejitambua na tungejijua, hii dunia hii Ingetetemeka. Unajua ukiokolewa wewe sio kiumbe cha kawaida. Kuna level za utukufu na shetani anajua. Ndio maana anataka tucheze cheze tu. Anataka tutende tende tu dhambi, tuwe waongo waongo, wasengenya. Ambavyo Bwana amevikusudia kwenye maisha yetu tusivifikie. Tuishie na historia kwamba tu tumeokoka, tunaenda. Jamani, kuna viwango vya utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Kama unampenda Yesu sema amen. Yes, Mungu anipe neema. Natamani sio mimi tu, nakutamania na wewe. Nakutamani ile swala la kusema unajua mimi ninasali, mimi ni Moravian, mimi ni mTAG, mimi wewe ni mTAG alafu ulali. Wewe ni Moravian alafu ulali. Wanaloga mpaka hela unazozitolea jasho. Yaani wanakufanya msukule unaovaa tai. Msukule kabisa, umevaa tai na unacheo kanisani. Haleluya. Lakini msukule, unajua maana ya msukule? Unatumikishwa, unafanyia kazi wengine, unaenda kufanya vibarua, umetoa jasho, mwingine anachukua hela kilaini. Wewe si msukule sasa. Mume wako anakuwa msukule na mdada umeokoka, mama umeokoka, mume wako anakuwa msukule. Kila saa analialia tu, sifanikiwi, sioni kinachoendelea. Kumbe amefanywa kuwa msukule. Msukule unaovaa tai na unaingia ofisini, unakaa kwenye kompyuta. Kuna vitu ni kama vinachekesha lakini vinaumiza. Kama unanielewa sema amen. Sema Bwana nisaidie. Haleluya. Haleluya. Unajua ninapofundisha hivi kuna mtu ndani yake shauku inapanda. Kuna vitu ndani anavitamani kwamba Bwana niyaone haya kabla sijafa. Na Mungu atakujalia. Okay, ngoja niende pointi nyingine. Nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba kuna ngazi. Hata kama umeokoka kuna ngazi. Mbele za Bwana kuna ngazi. Angalia pointi nyingine. Pointi nyingine, kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu? Pointi nyingine ni hii: mfumo na ngazi ya kimaisha hubadilishwa. Yaani unapopanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu, mifumo yako na ngazi ya kimaisha inabadilika. Hautaomba wewe ibadilike, lakini ile ngazi ya utukufu ambayo Bwana amekufikisha inatengeneza mfumo mpya ambao hukuwahi kuwa nao. Amen, amen. Mfumo na ngazi. Ndio maana utukufu wa Mungu unapomtokea mtu, hata kama ni kahaba, hata kama ni muuaji, hata kama ni mchawi. Inawezekana unanisikiliza uko hapa kwenye semina au uko kwa njia ya redio, unasema mimi haiwezekani tena. Nataka nikwambie, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Utukufu wa Mungu unapokuja kwenye maisha ya mtu, unabadilisha mifumo yote ya maisha yake. Angalia, ngoja nikupe mfano mgumu kidogo. Matendo sura ya 9. Matendo sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Umuone huyu ndugu ambaye alipokutana na utukufu wa Mungu, mfumo wake ulibadilika. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9 na ule wa 15 mpaka wa 20. Angalia Biblia inavyosema. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofoka, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Mstari wa 15 anasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na akapata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Huyu anaitwa Sauli, na Biblia inasema akizidi kutisha. Maana yake alitisha sana huyu mtu. Na alizidi kutisha kwa namna gani? Kuwatesa watu wote waliokuwa wanahubiri habari za Yesu, kuwatesa, na saa nyingine mpaka kusimamia mauaji ya watu wote waliokuwa wanamtumikia Bwana. Kwa hiyo alikuwa ni kama adui wa Yesu, mpinzani namba moja, mtu aliyeshindikana. Na unajua huyu ndugu alikuwa msomi, mwenye mtu aliyesoma, ameisoma Torati chini ya mwalimu mashuhuri Profesa Gamaliel. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayesimamia Torati na akijiona kile anachofanya ni haki kabisa. Kwa hiyo akawa tayari kuwatesa watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa macho ya nje ya nyama ungemuona mtu ni mbaya sana, na ingewezekana ingekuwa kanisa la sasa tungemuombea afe. Ungesikia apigwe, mbaya sana, tungeomba afe. We mtu anayefunga watu na anaua watu ungemuombea maombi gani? Apigwe. Sasa angalia kilichotokea. Siku moja akawa anasikia tu msukumo kwamba lazima nikawanyooshe na wengine. Kuna watu wajinga wajinga wako huko Dameski, nataka nikawashike, niwafunge, niwalete Yerusalemu, niwaweke kwenye vifungo. Akabeba hiyo nia, akaenda kudai mwenyewe barua kwa kuhani mkuu kwamba niandikie barua ya utambulisho, nikikutana na watu njiani nafunga. Sasa mtu anayefunga unafikiri alikuwa anatembea peke yake? Lazima alipewa na maskari pembeni wanaomsindikiza. Akaanza kwenda. Biblia inasema akiwa njiani anaenda Dameski, amebeba nia ya kwenda kulitesa kanisa. Mfumo wake alikuwa anaishi kama mtu mmoja hivi mbaya. Naamini kabisa na watumishi wa Mungu walimchukia. Kama unafikiri ni uongo, angalia habari za Anania. Bwana alipomwambia nenda kwa Sauli, Anania akamwambia, we Bwana, unanitaka unipeleke kwenye kinywa cha simba? Yule mtu ni mbaya, unipeleke mimi nikamuombee ili sijaribu. Ni sawa na Mungu anakuambia nenda ukamuombee mtu aliyeloga mtoto wako na unamfahamu. Alafu anakuambia nenda kamuombee, yule ni chombo changu, utamuelewa wewe. Ameua mtoto wangu huyu, haiwezekani, haiwezekani. Sasa nisikilize kwa makini. Akiwa anaelekea Dameski, huyu mtu mbaya mwenye mifumo mibaya kabisa, kufumba na kufumbua, Biblia inasema nuru kutoka mbinguni.
Haikuwa nuru ya kawaida. Ukitaka kujua haikuwa nuru ya kawaida, kumbuka nilipokuwa nakufundisha toka jana na juzi kwamba ndani ya utukufu wa Mungu kuna sauti. Ile nuru ilimulika. Fikiria ni mchana, mchana si kuna nuru. Sasa unaposikia nuru ilimulika, ujue hiyo nuru haikuwa ya kawaida, sio jua kama unaloliona wewe. Na Biblia inasema ilitoka mbinguni ikamulika, na ile nuru cheki ilivyokuwa, ilipomulika namna hii, yule mtu akaanguka. Wewe unaweza ukamulikwa na mwanga ukaanguka chini. Ile nuru haikuwa ya kawaida, utukufu ulipomulika namna hii akadondoka chini. Alipodondoka chini, anasikia sauti kutoka kwenye ile nuru, Sauli, Sauli, mbona waniusi? Anaisikia, na bahati nzuri hakuisikia yeye tu, walisikia mpaka na walioongozana naye wanasikia sauti. Biblia inasema walinyamaa kimya. Unajua, unaweza ukapiga kelele kakuwa utukufu haujashuka. Utukufu ukishuka, hata kama umevaa suti, tutakukuta umelala kwenye vumbi. Usiende mchezo na utukufu. Utukufu wa Mungu. Unajua sasa naweza nikakwambia omba, naweza nikakwambia imba, ukaimba haleluya sana. Utukufu ukishuka, hutajua umelia saa ngapi, hutajua ulipiga magoti saa ngapi, hutajua ulilala chini saa ngapi. Utakachokuja kukumbuka tulianza haleluya, alafu utakapokuja kuzinduka unajikuta huko chini vulululu, alafu unasema asante Bwana. Na ukinyenyuka hapo sio wewe. Ukitembea hivi unasikia ni kama kuna vitu vinalia chichi chichi kwenye mwili, ujue umekutana na aliyekuleta duniani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni rahisi kwa sababu yamkini unakutanaga tu na sehemu ya nguvu zake, hujakutana na ule utukufu. Huyu jasiri Paulo, Sauli ambaye Stefano anauawa, alikuwa anaona hivi mtu anakata roho, damu zinamwagika, anaona, haogopagi chochote. Lakini utukufu uliposhuka alijikuta yuko chini, yuko chini. Alafu anasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniusi? Jasiri mmoja ambaye anawatishia mpaka mitume, siku amesikia hiyo sauti akajikuta amekuwa mdogo, anasema Bwana, wewe ni nani Bwana? Akamwambia mimi ni Yesu unayeniuzi, lakini sasa inuka, utaingia Dameski na watakueleza ya kupasayo. Yesu hakumueleza, akamwambia kuna watu nimewaweka watakueleza ya kupasayo. Haleluya. Na hapo ndipo utagundua kwa nini unatakiwa kuwa unaenda kusali kanisa, kwa sababu lazima ujue ya kupasayo. Usifikiri Mungu atakwambia kila kitu. Kuna watu wamewaweka watakueleza ya kupasayo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Biblia inasema akainuliwa. Alipodondoka alikuwa anaona, alipoinuka haoni, macho hayaoni. Amekuwa kipofu ghafla. Unajua nini? Mungu anataka kumuonyesha kwamba we ni kiumbe mdogo sana, pamoja na elimu zako. Si unajua kuna watu wana viburi kwa sababu ya nafasi walizo nazo, ni kwa sababu bado hawajakutana na mzee wa siku. Ukikutana naye kila kitu kinashuka chini. Haleluya. Sasa angalia ninachotaka kusema. Biblia inasema baada ya kuwa ameinuka haoni. Unafikiri alikataa tena? Angeinuka anaona, angeanza kusema labda kulikuwa ni ndoto. Sasa haoni, anatazama hivi haoni. Unaelewa kinachotokea? Mungu anataka kuondoa yale macho ya kawaida aliyokuwa nayo. Atakapofumbua macho tena, hatatamani kuona vitu vibaya, atatamani kuona vitu vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakamkokota, wakampeleka mpaka Dameski. Alafu akiwa Dameski amekaa siku tatu amefunga. Mtu aliyekuwa mbishi amefunga pasipo kupenda siku tatu, anamuomba huyo ambaye alikuwa anampinga, Bwana nipate kuona tena. Siku ya tatu Alafu Bwana anamwendea Hanania, anamwambia nemwende Sauli. Hanania anamwambia, wewe Bwana unanipeleka kwenye kinywa cha simba, unamjua huyu Sauli vizuri au unamsikia? Huyu ni hatari. Bwana anamwambia, nani anaweza kuwa hatari kwangu? Kile ni chombo kiteule. Unaelewa? Ule utukufu ulioshuka kwa Sauli hadi akasikia na ile sauti, haukuja tu kumbadilisha asiende kuua watu, ulikuja kubadilisha mifumo ya maisha ya Sauli. Na ndio maana unamuona alienda kuua watu, anarudi Yerusalemu akiwa anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Alienda anapinga habari za Yesu, anarudi yeye ndio shuhuda namba moja, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni mwema. Hivi unaelewa? Ile ilikuwa ni kitu kigumu sana. Yaani ni mfumo ambao kufumba na kufumbua, mtu ameaga nyumbani naenda kukamata watu, aliyeenda kukamata watu amerudi amekamatwa yeye, anarudi anashuhudia Yesu ni Bwana, Yesu ni mwema, Yesu ni mkuu. Kwa nini nakueleza hivi? Utukufu wa Mungu unapomshukia mtu unabadilisha mfumo wake. Ndio maana unisikilize mtu wa Mungu. Leo watu wengi wanasali kanisani, watu wengi tunamtumikia Mungu na tunampenda Mungu, lakini mifumo yetu ya maisha haijabadilika. Kuna vitabia tunavyo, kuna mawazo mabaya, kuna vitu hatunaonaona. Yaani ukikaa hivi macho yako yanaona vitu vya ovyo, tamaa za macho, uzinzi, ukahaba kanisani. Unajua kwa nini? Kwa sababu ule utukufu wenye kubadilisha mifumo ya maisha bado haujakutana nao. Unanielewa mtu wa Mungu? Utagundua unachohitaji ni kujua namna ambayo utakaa mbele za Mungu ili utukufu wa Mungu upate kudhihirika kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu ukidhihirika, hivi unamuona Paulo akikemea kwamba nakemea roho ya hasira, nakemea roho ya kwenda kuua watu, toka ndani yangu uniachie. Umeona akikemea hiyo? Siku ameenda kuombewa na Hanania, anaambiwa Bwana amenituma kwako. Akamuombea, akamwambia upate kuona na ujazwe Roho Mtakatifu. Siku ile ile Biblia inasema hivi, macho yake akafumbuka, kuna vitu vilidondoka kwenye macho yake, macho yakafunguka, alafu ghafla akajaa na Roho. Husikii tena akikemea, toka ndani yangu ewe roho, roho ya kwenda kuua watu, toka ndani yangu. Kwa nini akemei? Ule utukufu ulitosha kubadilisha maisha yake. Haleluya. Ndio maana anasema usilizike tu na kwamba unasali, usilizike na kwamba namtumikia Mungu, usilizike na kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, usilizike na kwamba mimi ni muombaji, usilizike na kwamba mimi ni mwimbaji, usilizike tu kwamba mimi nimeokoka, lakini tafuta kupanda ngazi kwenye utukufu na hadi utukufu, ili maisha yako yabadilishwe, mifumo yako ibadilishwe, watu wakiona waone chemchemi za uzima ndani yako zinachomoza. Badala ya zile tabia walikuwa wakiziona, waanze kuona tabia ya Mungu, waanze kuona sura ya Mungu, waanze kuona vitu fulani. Wengine wao wanatamani, wanasema isee, nikishikana na huyu mama nasikia kupona, nikiongea na huyu mama nasikia kufunguliwa. Nini? Ule utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kupanda ngazi ili hivyo vitabia vife. Malaika sio wale wenye mabawa mawili, hawa wenyewe ni aina ya malaika wenye mabawa sita. Anasema mawili wanatumia kuruka, mengine wanatumia kujifunika. Yaani hadi malaika wenyewe wanajifunika. Namna ambavyo Mungu utukufu wake unatisha. Hawana ujasiri wa kumuona direct. Wakati mwingine Mungu anapojifunua, anasema kwa mawili walijifunika. Biblia inasema hao maserafi kwa mabawa sita, mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Kwa malaika anaruka akiwa amejifunika uso, na mawili amejifunika miguu, na mawili anaruka. Alafu anasema alipoona hivyo, moshi ukatokea kwenye lile eneo alilokuwepo, ule moshi ukajaa. Sasa ukafikiri ni moshi wa kawaida. Utukufu. Haleluya. Anasema ukatokea ukajaa.
Na ulipojaa, anasema na hadi vizingiti vikatikisika kwa sauti ya yule aliyelia. Alafu hataji nani aliyelia. Alafu anasema ndipo nikasema ole wangu, ole wangu, maana macho yangu yamemwona Bwana. Alafu aliposema ole wangu, kwa nini anasema ole wangu? Angalia, anapotazama, anapomuona Bwana, anajiona yeye, anajiona alivyo mchafu. Anasema mimi ni mtu, akajua ni udhaifu wake. Pamoja na kwamba ni nabii, kinywa changu hiki ni kichafu. Alafu si hivyo tu, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Sijui unanielewa. Sasa jiulize, huyu nabii anakaaga na watu ovyo ovyo? Yes, mnajua huduma ya kinabii. Nabii ni mtu anayejitenga sana. Akikaa na watu ni watu wanaoomba nao. Kwa hiyo unagundua mpaka aliokuwa anaomba nao walikuwa na midomo michafu. Sijui unanielewa. Yaani mko kwenye maombi raba shanda raba kaya, alafu kumbe midomo michafu. Anasema ni mtu mwenye midomo michafu. Asema ole wangu. Sasa wakati analia vile, malaika akamsogelea. Sikiliza, utukufu wa Mungu hauwezi kufunua udhaifu wako. Mungu hawezi akakutokea akafunua udhaifu wako alafu asiwe na kitu cha kufanya. Ndio kitu kizuri kwenye utukufu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukidhihirika kwako, kama haujaja kukuua, umekuja kukutengeneza. Kwa hiyo alipodhihirika kwa Isaya, hakuja tu amuonyeshe udhaifu wake, lakini alikuja ili amuondolee udhaifu wake. Biblia inasema malaika yule akachukua kaa la moto kwa makoleo kwenye madhabahu. Alafu lile kaa la moto akalipitisha kwenye kinywa cha Isaya. Alafu akasema, nimekuondolea uovu wako. Hii tabia haitakaa kwako. Na utaangalia baada ya lile jambo, ndipo pale chini Isaya akiwa pale pale kwenye utukufu anasikia Bwana anasema, tumtume nani? Sasa jiulize, amekuaga nabii, kwa hiyo alikuwa nabii ambaye hakutumwa. Sijui mnanielewa. Kumbe unaweza ukawa mhubiri, haleluya, nani amekutuma? Mnanielewa vizuri? Sikia neno la kinabii, nani kakutuma? Kwenye engo ipi? Kwa sababu ule mstari wa 8 anasikia Mungu akisema tumtume nani? Ndipo Isaya akasema nitume mimi Bwana. Alafu ndipo Bwana akaanza kumpa maagizo ya kwenda kufanya. Lakini ukirudi huku nyuma kote huku alikuwa anasema sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana. Lakini ukianza hapa utasikia kila mahali akitaka kusema anasema Bwana ameniambia. Bwana ameniambia. Kwa hiyo unagundua baada ya ule utukufu kumzukia Isaya, ngazi yake haikuwa ile kama ya mwanzo. Alipandishwa ngazi. Kwanza kuna udhaifu aliondolewa. Unajua kuna udhaifu hakuna mtumishi ataondoa ndani yako isipokuwa unamsubiri Bwana mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua kuna vitu umezaliwa navyo. Yaani sawa Roho amekuokoa na yanakaa ndani yako, lakini kuna vitu Bwana mwenyewe. Na Bwana utakutana naye wapi? Utukufu wake unapodhihirika kwako. Unapopanda ngazi, ataondoa huo udhaifu. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo nilikuwa nakueleza nini? Nitaka ujue kwamba kwa nini ni muhimu kupanda ngazi. Kuna madhaifu tunayo na hatujijui. Unayoyajua hayo ni sehemu tu. Ukiona mpaka unajijua wewe ni muongo, hiyo ni sehemu tu. Kuna madhaifu unayo hujijui. Subiri siku umulikwe ndio utaona. Tutakuta umelala hapa, tunaondoka kwenye semina utabaki umelala hapa kwa sababu umemulikwa. Wewe kila siku unatubu tu, nisamee nimesema uongo, nisamee Bwana nimewaza vibaya. Hayo ni yale tu ambayo unayajua. Yako sio yajua, na yako ndani. Amen, amen. Kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu nimalizie hii pointi tuombe? Unaniruhusu nimalizie pointi nyingine tuombe? Angalia, Utukufu wa Mungu unapodhihirika, jambo lingine jioni ya leo la tatu. Jambo lingine la tatu. Na unajua hiki kitu ni kizuri sana. Ili somo ukijifunza na Mungu akakuwezesha kupanda ngazi, si tu kwamba utamuona Mungu duniani, lakini njia yako inasafishika ya kwenda mbinguni. Unanielewa mtu wa Mungu? Njia yako inasafishika ya kwenda Yerusalemu mpya. Hautaenda, siendi mbinguni kwa kuwa ninahubiri. Na nataka nikwambie hakuna nyakati ngumu kama tulizo nazo leo. Nakwambia ukweli. Yaani shetani siku hizi haogopi mahubiri. Eti mimi ninavyohubiri hapa, usije ukafikiri hata nakugwaya. Kwa sababu saizi anapiga kuanzia madhabahuni. Anaharibu mpaka wale watu ambao angalau walionekana wana mwelekeo. Ndiye anapandikiza tabia ambazo ukiisikia wewe mpaka sikio linawasha. Mpaka unaweza ukasema hey! Na huyu basi haogopi. Na ndio maana tunahitaji kupanda ngazi ili tulindwe na utukufu wa Bwana. Zaidi ya hapo hatuwezi kuwa salama. Unataka nikwambie, haogopi, anafanya kazi mchana na usiku kuleta ukengeufu. Na ukengeufu unaanzia mbali. Anatumia mafundisho, anatumia shida ulizo nazo, anatumia hali unazozipitia, anatumia. Na saa nyingine unasikia mafundisho mengine kwa kuwa una hali hiyo, mpaka unaweza ukasema kumbe mimi sina Mungu. Unasemaje wewe umeokoka wakati una hali hiyo? Huyo mwenyewe anayesema kuna vitu vingine kama angemulikwa hapa, yeye mwenyewe unamuona, unasemaje? Mtu anakuambia unasemaje wewe, una Mungu gani wewe? Ungekuwa na Mungu ungekuwa na hali hiyo. Muulize huyo anayesema ungekuwa na Mungu ungekuwa na hali hiyo, yukoje? Shetani mpuuzi sana. Kwa kuna injili mpaka badala ya kuinua matumaini ya watu zinaua kabisa. Yaani zinamkuta mtu ameshikilia karoho, zinamkata. Anakufa moja kwa moja. Yona kuna watu mpaka wanaandikiwa, yani mtumishi hapa anaweza akasimama akakwambia wewe kabisa, nakwambia yani mbingu utaisikia tu. Yaani amekuwekea comment na akaweka nukta. Hajakuachia hata mahali pa kupumulia. Na unaondoka, ila kumbe mimi kama mimi mbingu nitaisikia tu. Sasa kuna haja gani ya kusali? Mimi nikakae tu nyumbani. Mtumishi mwenyewe kasema watu kama mimi mbingu wataisikia tu. Mahubiri kama hayo na yakasaidia watu. Lakini ukikopi wewe utaua watu. Watu wanakufa. Mtu anajiona yeye ni mbwa kabisa, anasema basi mimi ni wa shetani. Nani kamwambia? Mhubiri kamwambia. Wangapi mnanielewa mpaka? Nataka nikueleze wazo la Mungu ni kukutengeneza wewe uwe vile Mungu anavyotaka uwe na ufike. Mungu hana mawazo ya mtu yoyote aende jehanamu. Hata yule unayemuona, yamkini saizi nafundisha hapa, kuna mtu yuko kwenye gari anaenda kufanya, anaenda lodge, anaenda guest kwenda kufanya uzinzi, lakini usije ukafikiri Mungu anamwazia huyu mtu afe. Anamwazia angegeuka, yani asifike hata kule lodge, ageuke, amgeukie Mungu, atengeneze maisha yake ili mbingu akaione. Kwa sababu Mungu hamwazii mwanadamu mabaya. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kabisa, utukufu wa Mungu unadhihirisha uweza wa Mungu wenye kusababisha ishara na miujiza kwa watu wake. Yaani utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwako, kuna matukio, matendo makuu ya Mungu yataambatana na huo utukufu. Ninaposema muujiza, maana yake ni kitu ambacho akili ya kibinadamu na uwezo wa kibinadamu hauwezi kukitengeneza. Ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa mwanadamu na akili yake. Hauwezi kuwa muujiza kama mwanadamu anaweza kufanya kwa akili yake ya kawaida. Ukisikia muujiza, maana yake Ni Mungu anakiachilia, na kikishafanyika watu watakaokishuhudia kile kitu wanageuka kumwamini aliyekifanya, Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Utukufu wa Mungu ukidhihirika mahali, watu hawatakimbilia kumwamini mtumishi, watamwamini Mungu kabla ya mtumishi. Mungu atakuwa namba moja, alafu mtumishi atakuwa namba mbili. Sisemi hawatamwamini mtumishi, unisikilize. Mtumishi hatakuwa namba moja. Mungu atakuwa namba moja, mtumishi atakuwa namba ngapi? Ukikuta muujiza umetendeka, mtumishi amekuwa namba moja, Mungu amekuwa namba mbili, kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukidhihirika, Mungu anaaminiwa namba moja, mtumishi namba mbili. Kwa vyote vitaenda sambamba. Watu watasema kwa kweli Mungu ametutendea jambo la ajabu. Kwa vinywa vyao vitamsema Mungu, kwa sababu hata mguso watakaokutana nao sio mguso wa mtumishi, ni mguso wa Mungu aliye hai. Alafu wanaporudi kwa mtumishi watasema yule mtumishi Mungu amemtumia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu anakuwa namba moja, mtumishi anakuwa namba. Kwa hiyo kwenye moyo wako kama mtumishi ni namba moja, Mungu ni namba mbili, umeshafeli. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, soma kitabu cha Yohana, tunamalizia hapo ili tuombe. Yohana ile sura ya pili. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Unasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza. Kila mmoja anapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakaipeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya. Umesikia huo mstari wa 11? Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo unagundua ule muujiza wa kusababisha maji kuwa divai ulikuwa unadhihirisha utukufu. Yaani utukufu alipoudhihirisha ulisababisha ule muujiza kutokea. Angalia, ngoja unisikilize hapa mambo matatu matatu tu, alafu tuombe. Unisikilize kwenye hilo neno. Jambo la kwanza, unasikia kulikuwa na harusi Kana. Amen. Kulikuwa na harusi Kana. Na ile harusi Biblia inasema hivi, walialikwa wageni mbalimbali. Na katika wageni walioalikwa, alialikwa mama yake Yesu na Yesu. Kwa Yesu alikuwa amealikwa kwenye ile harusi. Alialikwa akafika. Akiwa kwenye ile harusi, harusi inaendelea, ndio imekolea, watu wamejaa wanafurahia, divai ikatindika, maana yake ikaisha. Sasa angalia, kitendo cha divai kuisha, unajua kilikuwa kinaleta nini? Yamkini uliowaalika wametoa na michango, alafu vitu vinakatika katikati na harusi ndio inaendelea.
Ndio utajua kwamba watu wa Mbeya wakoje. Umealika watu wametoa 50,000 50,000, 100,000. Wamefika ukumbini, alafu ukasema vinywaji vimeisha na chakula kimeisha. Na uliwafuatilia sana kwenye kadi waje. Ndio utagundua kwamba Mbeya ikoje. Kama ukitoka mlangoni salama, we bwana harusi, mshukuru Bwana. Kwa sababu Biblia inasema ikatindika. Bwana harusi hajui. Kumbuka bwana harusi yeye alichofanya ni kumwalika Yesu aje kwenye harusi, lakini hajui kinachoendelea kwenye harusi. Divai imetindika, imeisha. Na divai ilipoisha, mama yake Yesu anasikia wale watumishi wakiongea, divai huko imeisha jamani, hakuna hata akiba. Aliposikia yule mama akamnongoneza Yesu. Na wamshukuru yule mama, kwa sababu hata waliomwalika hawakumjua Yesu ni nani. Lakini mama yake alijua Yesu ni nani. Alijua hata kama divai imetindika hapa, mwanangu huyu sio mwanangu, huyu ni Mungu aliyepita kwenye tumbo. Alimjua ni nani. Akasema Yesu, hawana divai. Divai imewaishia. Unajua Yesu akashtuka, we mama, tuna nini nawe? Muda wangu bado wa kutenda miujiza bado. Sasa si unajua ombi la mama lilivyo na nguvu. Hawana divai. Alafu Yesu hajamjibu kwamba nitafanya, akaenda kwa watumishi. Akasema lolote atakalowaambia. Yaani hata akiwaambia kaeni chini, nyie kaeni. Akiwaambia simama juu, simama. Kwa lolote atakalowaambia, hakikisheni mnafanya hivyo. Alafu akanyamaza kimya, mama wa watu akakaa kama vile hajui kinachoendelea. Yesu ametulia pale, akaenda. Akasema, nyewe watumishi, kuna nini hapa? Kuna mabarasi yako hapo nje, ni kama mitungi. Leo tungesema kama majaba yamekaa huko nje. Kwa hiyo chukueni maji. Wakaenda kuchota maji. Wanaleta maji, tunapeleka wapi haya maji? Jazeni huko. Wakajaza. Mmemaliza kujaza? Haya choteni maji mliojaza. Yaani kanuni ngumu sana. Sasa wewe Yesu, ungesema tu tupelekage moja kwa moja. Anasema, nimesema wekeni huko, wameweka. Haya, choteni tena, wakachota. Wanapeleka kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza, yaani yule si mkuu wa meza leo tungesema nani? Anayesimamia sasa mwenendo wa harusi. Mkuu wa meza anayesimamia pale mbele anasema akaonja kwanza kabla hajapeleka. Alipoonja akasema sijawahi sikia divai nzuri kama hii. Wenzako wote wanaachaga divai mbaya mwisho. Sasa we umeacha nzuri mwishoni. Anamsifia bwana harusi, bwana harusi mwenyewe hajui hata kinachoendelea. Yaani raha sana utukufu wa Mungu ukiwa na wewe. Kuna watu watakusifia wakati wewe hujui kinachoendelea. Kumbe umesahau kwamba umemwalika Yesu, unatembea naye kwenye biashara, unatembea naye, uko naye. Kwa hiyo vitu wanavyovifanya, wanakuja watu wanakusifia na wewe hujui kinachoendelea. Haleluya. Yule bwana harusi hakujua kinachoendelea. Lakini kumbe alishamwalika bwana mkubwa yuko pale. Na wakati divai imetindika, kuna mtu aliomba kwa niaba ya bwana harusi. Ndio maana usiishie kumwalika Yesu mwaka huu. Usiishie kusema tu ninaye Yesu. Usiishie tu kusema Yesu yuko hapa. Jifunze kumwambia maeneo uliyotindika ili adhihirishe utukufu wake. Akidhihirisha utukufu wake kwenye maisha yako, hayo mambo yaliyotindika hayatatindika tena. Kuna mambo yametindika kwenye maisha yako. Inawezekana ni afya yako, inawezekana ni uchumi wako, inawezekana ni imani yako, inawezekana ni maisha yako ya kiroho. Oh, Bwana aliyealikwa kwenye maisha yako, ikiwa umemwalika Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatembea naye, unakula naye, unaishi naye, usiache kumwambia Bwana, nimetindika, nataka nione udhihirisho wa utukufu wako. Mambo yatakayotokea, utasikia watu wakikushuhudia wakisema, wewe mtu wa ajabu sana, tulitegemea tuone na wewe unalia kama wengine walivyoliaga hapa. Kitu gani kimetokea? Unajua maana yake Yesu alivunja kanuni. Kanuni yao ilikuwa inasema Nzuri inaanza ya inamalizikia mbaya, lakini Yesu akatengeneza nzuri zaidi mwishoni. Wakati watu wanafikiri kule unakokwenda ni kubaya, kumbe unakokwenda ni kuzuri zaidi. Oh, kama unanielewa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Huyu ndiye Yesu tunayesema habari zake, anapodhihirisha utukufu wake. Wakati watu wanajua wewe ni wakufa, wakati watu wanajua afya yako imetetereka, kumbe unaelekea kwenye uzima, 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 uzima. Kumbe unaenda kwenye baraka, kumbe unaenda kwenye kuinuliwa, kumbe unaenda kwenye kunyanyuliwa, kumbe unaenda kwenye ushindi. Wakati watu wanaona unaangamia, kumbe utukufu wa Bwana unadhihirisha matendo makuu ya Bwana. Simama kwa miguu yako. Karabashandarabakaya. Unajua ulishamwalika Yesu tayari. Hayo maeneo yaliyotindika usiwe na wasiwasi. Utukufu wa Bwana unapodhihirika, ishara na maajabu zinaanza kutokea. Biblia inasema ile harusi ya Kana haikuvurugika. Watu wanaotarajia ndoa yako ivurugike watashangaa ikiwa imetengamaa kuliko jana. Watu wanaotarajia kuona unaharibikiwa watakashangaa unapokuwa bora kuliko jana. Watu wanaofikiri hautaolewa watashangaa harusi yako inakuwa nzuri kuliko harusi zao. Kwa nini? Utukufu wa Bwana. Haleluya. Karabashara rindo robo sikilianda. Wengine wanakuambia si ungefanikiwa ukiwa kijana, umezeeka sasa, umezeeka kabisa, na umri wako umefika mwisho, huwezi kumuona Bwana. Uko mwishoni, kuna kitu Bwana huwa anafanya. Unajua utukufu wa Bwana kwenye harusi ya Kana ulijidhihirisha mwishoni. Kuna watu watauona utukufu wa Bwana wakiwa mwishoni kabisa. Nataka nikwambie kuna mambo yanapofikia watu wanapofikiria umefika mwisho, kumbe ndio mwanzo wa utukufu wa Bwana. Ikiwa Yesu umemwalika kwenye maisha yako, mwambie mambo yaliyotindika kwako, hata kama unaona mambo hayaendi sawa, unapopandishwa ngazi kwenye utukufu mwingine, sikiliza, ishara na miujiza ni lazima. Miujiza hakuwekewa mwingine isipokuwa wewe unayemwamini Bwana. Yeah. Ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu aweza kufanya harusi ya ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu aweza kufanya harusi ya leo. Rudia tena, ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu aweza kufanya harusi ya leo. Harusi ya Kana, Yesu aweza kufanya harusi ya leo. Jesus, kama ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu anaweza kufanya kwenye maisha yako. Ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Anaweza fanya kwenye familia yako. Ni yule yule. Umetindika wapi? Umetindika mahali mpaka unazama kama Petro. Ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu ataiondoa aibu kwenye maisha yako. Aliondoa aibu kwa yule bwana harusi, na ndio maana aibu iliyopangwa mwaka huu, watu wanaotarajia kuona unaaibika milele, watu wanaosema amezunguka na kuzunguka kuomba kazi hajafanikiwa, wakitarajia kuona utaendelea kuwa na aibu juu ya maisha yako, lakini Yesu Yesu, yeye anaondoa aibu. Yeye anaondoa aibu. Ilivyokuwa harusi ya Kana, Yesu anaweza fanya kwenye uchumi wako. Yesu anaweza fanya kwenye familia. Yesu anaweza fanya kwa watoto wako. Yesu anaweza fanya kwa watoto wako. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa na Mungu. Yesu anaweza fanya. Kwa damu ya msalaba umehesabiwa kuwa mwenye haki. Karabashandarabaka rindo robosi. Funika macho yako, funika macho yako. Umetindika wapi? Umetindikiwa wapi? Afya yako imetindika. Umesubiri mtoto kwa miaka mingi. Umesubiri kazi kwa miaka mingi. Umesubiri kipawa chako kuinuliwa kwa miaka mingi. Umesubiri huduma yako kuchanua kwa miaka mingi. Alivyofanya harusi ya Kana, Yesu anaweza kufanya kwako. Yesu anaweza kufanya kwako. Umekuwa na bidii sana, lakini hujaona matunda ya bidii ulio nayo ya mikono yako. Yesu anaweza fanya. Rima sana rabakaya rindo robosikiriana rikanda rabaka. Funika macho yako na utulie. Karamashana rabakaya rima sakanda rabakaya rindo robosikirianda rabaka rima sakanda rabakaya rikondo robosikirianda rabakaya rikondo robosikirianda rabasaka rindo rianda rabasa riko kondo robosi rima sakanda rabakoya rimanda ya kasi rindo rianda rabasa riko kondo robosanda rabakoya rima sakanda rabasika rindo robosikirianda rabasa. Roho wa Bwana Yesu Kristo, tumekualika hapa Bwana. Unajua namna ambavyo tunatindikiwa, imani zetu zimetindika kwenye mazingira mbalimbali tuliyoyapitia, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye maisha yetu ya familia na ndoa, kwenye kazi na shughuli. Watu Mungu anataka kuvua vilemba vya aibu kwenye maisha yao. Kuna watu wanaenda kubadilishwa historia, mifumo ya maisha, kama ambavyo Bwana alibadilisha Sauli akamfanya kuwa mtume Paulo. Anaweza badilisha mifumo ya maisha ya watu kiroho na kiuchumi na kimaisha. Anaweza badilisha mfumo wako. Kwa Bwana hakuna linaloshindikana, hakuna lisilowezekana. Bwana akiwepo mahali, yaliyoshindikana yanaanza kuwezekana. Na ni maombi yangu kuanzia jioni ya leo, ulimwengu wa roho maisha ya watu unabadilishwa, historia yao unabadilika kabisa. Fuatana na mimi maombi haya na utaingia kwenye kuomba mwenyewe. Unajua utukufu wa Mungu ili upate kudhihirika, lazima pia tujifunze kutengeneza mazingira kwa njia ya toba. Mungu aturehemu kabisa na kutusamehe na atupe nafasi ya kudhihirisha utukufu wake kwenye maisha yetu, ili matendo na ishara na maajabu viweze kuonekana vitakavyoambatana na huo utukufu. Funika macho yako, ambatana na mimi sala hii, nyanyua mikono yako juu na hakikisha siku ya kesho unawahi, kwa kuwa nitasimama saa 10:30 na tutakuwa na maombi mengi sana kesho. Hakikisha unawahi mapema, njoo saa 9 kamili ili saa 10:30 niwe nasimama. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako na moyo wangu una shauku sana, una kiu kubwa ya kuona utukufu wako unadhihirika kwenye maisha yangu, ya kuona napanda ngazi ya utukufu kwenda utukufu mwingine utakaobadilisha mifumo ya maisha yangu. Jioni ya leo Bwana, ninanyenyekea kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe uovu wangu wote na dhambi yangu.
Itakayofanyika na iliyofanyika kuwa kikwazo cha utukufu wako kuonekana kwenye maisha yangu. Nanyenyekea kwako, unirehemu e Bwana, unijalie neema na fadhili zako. Jioni ya leo iwe jioni ya udhihirisho wa utukufu wako juu ya maisha yangu na uzao wangu. E Bwana, sawa sawa na neno lako, mimi ni wako, unirehemu, unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu. Rejesha mahusiano kati yangu na wewe yawe imara kuliko jana na kuliko juzi, yawe imara leo, mahusiano mapya kati yangu na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajipatanisha na nafsi yako na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Jioni ya leo, e Bwana, nimesikia neno lako na mimi nimejua yako mambo mengi kwenye maisha yangu yametindika, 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 yamekwama. Ninakuomba jioni ya leo, dhihirisha utukufu wako utakaosababisha ishara na miujiza kwenye maisha yangu ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, jioni ya leo ninaomba badilisha historia yangu ya maisha kiroho, kiuchumi, kifamilia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa aibu kwenye maisha yangu, vazi lolote lililo chafu lililovalishwa, e Bwana, jioni ya leo univue hilo vazi, nivishe vazi jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vazi lolote la uovu, la magonjwa, la mateso, la laana, la kuonewa, jioni ya leo uniondolee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, univishe vazi jipya jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nivishe mimi na uzao wangu, nivishe mimi na uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi lolote la ugumba wa kiroho na kimwili, wa kiuchumi, e Bwana, ugumba wote wa kiroho unaosababisha nisione matokeo chanya ya kiungu kwenye maisha yangu, jioni ya leo hilo vazi ninalivua kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vazi lolote linaloondoa kibali kwenye maisha yangu, kibali cha uchumi, kibali cha kiroho, kibali cha huduma, kibali cha maisha, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninalivua hilo vazi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, dhihirisha, dhihirisha utukufu wako juu ya maisha yangu, matendo ya maajabu na ishara zianze kutokea kuanzia sasa. E Bwana, ondoa kila mahali kilipotindika, nilipotindika Jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Aya, jiombee sasa, jiombee sasa, jiombee sasa. Vazi lolote linaloondoa kibali kazini kwako, kwenye biashara, kwenye uchumi, vazi la magonjwa, vazi la mateso, kwa jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya utukufu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, hilo vazi linaondolewa, vazi la mapepo, nguvu za giza zinaachia maisha yako sasa, mahali popote unayenisikia, hata kama umelala kitandani, ninakuvua huo ugonjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa na mateso na nguvu za giza zinaachia maisha yako. Hiyo aibu iliyofunika maisha yako, hali ya kupindika, kwa jina la Yesu aliye hai, inaondoka, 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 inaachia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana akutokee, Bwana arejeshe heshima, Bwana aponye maisha yako, afya yako, Bwana aponye uchumi wako, Bwana afungue mipaka, afungue malango kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kirejeshwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe watoto wewe usiyekuwa na watoto. Mungu akupe kazi wewe usiyekuwa na kazi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni.